Bana, niko na Mnandi JR, shabiki wa Simba Sports Club. Mnandi, kwema?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, Ijumaa karimu imeisha salama, tunaenda kulala salama na tumeshinda salama. Sisi sasa hivi ni watu wa faraja tu. Muda wote tuna enjoy, tunaburudika. Nilikuwa naamka saa 9:30. Sasa hivi naamka saa 1:30 asubuhi. Naamka saa 1:30 asubuhi. Faraja inakuja.
Nini kinakupa furaha ndani ya Simba? Sajili za sasa hivi au ni nini?
Usajili huu ni mkubwa. Mimi toka nimeanza kupenda Simba mwaka 98. Sijawahi kuona usajili huu. Ndio naanza kuuona sasa hivi 2024. So ukipiga hesabu 98 mpaka leo 24, zaidi ya miaka 27 inaenda hiyo. Kwa hiyo maana yake huu ndio usajili mkubwa ambaye hujawahi kutokea, ndio unatokea kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania. Usajili wa kikatili, sio kibabe, huu ni wa kikatili.
Wana Simba hamna jambo dogo. Tumeona mmeshusha mashine hapa Valentino kutokea pale Geita Gold. Unadhani ni usajili sahihi ndani ya klabu ya Simba?
Hauwezi ukawa usajili sio sahihi. Simba hajawahi kubahatisha kwenye usahihi kwa mwaka huu au miaka minne iliyopita. Tunasajili sehemu yenye mapungufu. Hatusajili ili mradi kuleta mtu. Sawa? Tunatoa mtu, tunaleta mtu. Sio wewe unatoa mtu unaweka shuka. Yaani unatoa mtu afu unaweka shuka. Sasa tunatoa mtu tunaweka mtu. Ukitoa kisiki weka kisiki. Sio unatoa kisiki unaweka mua, wapi na wapi? Hivyo ni vitu viwili tofauti. Ndoa wenzetu wamekuwa kama pombe ya ngomani. Kila mtu akifika anachota anakunywa sasa. Upande wa pili kama pombe ya ngomani. Kila mtu akifika anajichotea. Pale hakuna siwe na glasi yako, pale kuna kikombe kimoja tu cha pombe. Ukifika kwenye pipa unachota unakunywa. Ukienda kwenye mitungi ile tunaitumia gesi zamani huko, unachota unakunywa. Ndio kilichopo upande wa pili sasa hivi. Shughuli imeisha.
Bana, Simba Sports Club mnasajili vijana chini ya miaka 25 sajili zenu. Tumemwona Mashaka miaka 18, lakini wengine pia wote mliosajili msimu huu chini ya miaka 25. Nini mnatarajia ndani ya Simba?
Ajenda yetu kwenda kuchukua mataji makubwa barani Afrika. Hiyo ndio ajenda yetu muhimu, ndio mpango wetu mkakati wana Simba. Dewji amesikia kilio chetu. Na siku zote ukisikia kilio unatakiwa ukae utulie, hicho kilio kinatoka wapi? Kwa jirani? Kwa ndugu yako wa karibu? Kilio hicho kinahusiana na mwanao. Inawezekana katoka nyumbani kwenda kwenye matembezi madogo madogo akapata ajali ya gari. Wewe unasikia kilio tu, jirani wanalia, kumbe ni mwanao amekufa, wanamlilia. Sasa hichi kilio tumekifuatilia, mwanetu amekufa ndio tunamlilia. Kwa hiyo Mo katuelewa. Ndio maana kakili katuomba radhi, tumemzika mtoto salama, tunaamua kufungua ukurasa mpya. Huu ni ukurasa mpya, haujawahi kufunguliwa toka Dewji aingie 2017 kuanza kuiomba Simba kwenda kuwekeza. Amezungumza hata kushindana na vilabu vikubwa. Ile ilikuwa romance. Official ni hii 24 25. Hii ni official. Na kazi inaonekana sasa. Sasa hivi mwanzo alikuwa wachezaji anasajili kwenye ofisi zake hapo hapo posta. Njoo anakupa na kusainisha. Sasa hivi watu wanatumia tiketi za ndege wasaini hapa tena. Hapa simamia kucha si wako kibao. Wewe ukiwa unaoga bafuni hapo simamia kucha wanakuchungulia, wewe utaoga kwa raha. Mwisho wa siku unaweza ukakwala suruali yako au bukta yako yenye hela ukachukua ukapita nayo. Kwa hiyo sasa hivi Dubai. Yaani mikataba sasa hivi Dubai. Yaani wewe una hela ya kulipa mshahara mwaka mmoja mchezaji, Simba no tiketi ya ndege.
Kwenda Dubai kusaini mkataba.
Yaani wewe kuna mlipa mwaka huu msimu mzima, alafu hiyo ni tiketi ya ndege tu kwenda Dubai. Jiulize hiyo Simba aina gani? Sawa, hiyo Simba aina gani? Amekuja hapa Uchebe au Sensi, nadhani unampata yeye ndo alitupeleka kwenye mafanikio 2019. Kuanza kujua la ya robo finali. Ametupa Uchebe, kocha mzungu. Amekuja hapa juzi muona akiwa Simba. Mafanikio ya Simba ameweza kuyapata kupitia Uchebe. Yaani Uchebe ni msingi wa Simba. Patrick Aussems ndio msingi wa Simba wa mafanikio haya yote tunayoona sasa hizi. Mafanikio ya ligi unaiona hapa, Uchebe ndio msingi wa mafanikio ya ligi ya Tanzania. Tunapeleka timu nne, Uchebe ndio kusababisha kupeleka timu nne. Sasa karudi kadondokea huko kwa Walimalizeti huko Singida huko ndio alikodondokea. Lakini alivyotua airport tu, kauli yake ya kwanza, klabu inayotambulika duniani.
Simba Sports.
Hajazungumza barani Afrika, kazungumzia mabara yote duniani wanaizungumza Simba. Yaani Simba sasa hivi imekuwa kama Man City. Simba kama nani? Kama Man City au Bayern Munich pale Ujerumani. Unajua hizo timu zinazungumziwa sana Ulaya. Kwa hiyo sasa hizi Simba inazungumzwa kama hivyo vilabu viwili. Au Bayer Leverkusen si mwaka huu tu wamebeti hapo Ujerumani kuchukua kombe. Pamoja wamechukua bila kufungwa lakini wamebeti. Lakini Simba katika vilabu vitatu duniani vinavyozungumzwa, ya kwanza Man City, ya pili Bayern Munich, ya tatu Simba Sports Club cha Tanzania, ya nne National Ahly ipo Cairo hapo nchini Misri. Hizo ndio vilabu vinavyozungumzwa duniani.
Bwana, kwa usajili huu ambao Simba mnaofanya mpaka sasa, tuione wapi Simba? Tunaiona wapi Simba msimu ujao?
Simba msimu ujao tuna mashindano mawili ya nje ya Tanzania, African Football League, shindano kubwa Limeanzishwa Tanzania, Uingereza walishindwa kwa sababu alianzishwa mtu binafsi. Tumeanzisha Tanzania na ufunguzi wake umefanyika Tanzania. Ni waahidi wana Simba kokote walipo, uwe kwenye andaki, uwe kwenye mgodi, uwe baharini, uwe kwenye mto, uwe kwenye bwawa, uwe jangwani pale, kama mapema ujue mwezi wa 8 rasmi mashindano yanaanza mapema yani. Kabla Champions League na shirikisho. Lile kombe tunatia kabatini pale Msimbazi. Asubuhi tu. African Football League tunatia kabatini. Msimu huu tumelikosa, si uzembe wetu tu. Tungemtoa National tu, tulikuwa tunaenda kulichukua lile kombe. Wafikiri lingeenda South Africa, lingekuja Tanzania. Tungefungua alafu tungerudisha pale pale. Yaani tunafungua box alafu wanaenda kuchukua wenzetu. Imetuuma sana ile. Msimu huu tutofanya uzembe tena. Tunalifungua kwenye box, tunarudisha kwenye box.
Nimeona watani zenu wanasema kwamba msimu ujao kwenye ngao ya jamii wanasema kwamba hapa Chama, Pacome, Aziz Ki na Baleke pale mbele mtapeleka timu uwanjani.
Asa wauza mitumba sasa tunaongea nao nini brother? Yaani wewe unauza mtumba. Yaani nguo ambayo mimi nishavaa tayari. Hivi itakuwa na thamani sawa na nguo mpya? Au unawataja si mitumba? Yaani nguo ambayo ishavaliwa. Ukinunua kwanza ukaifue. Wewe nguo mpya ukinunua unaenda kuifua? Ukinunua moja kwa moja unaitinga pale pale dukani. Wewe ushawahi kuona duka linauza mitumba linaitwa shop? Shop ni duka linauza nguo mpya. Huwezi kuita shop duka linauza nguo mitumba. Sawa? Mtumba ni kitu ambacho kimevaliwa. Tunakitumia sisi kwendea shamba. Sawa? Tunaenda kulimia huko. Mimi mtumba navaa naenda kulimia. Sio mtumba nivae nguo ya kutokea. Mimi nanunua kitu kipya natungua kwenye henga. Navaa. Kwa hiyo hao wacha wajifariji. Tarehe 8 wanacheza mababu na wajukuu. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 tunakutana mababu FC na wajukuu FC. Jiulize kinatokea nini hapa?
Kinatokea nini?
Mababu si ndio hao wanaokaribia kufuta karne? Au si wanakaribia kufuta karne au hujui? Kwa hiyo wanacheza mababu na wajukuu. Mjukuu unajua ana nguvu sana kuliko babu. Yaani bora hata ungekuwa baba na mtoto kidogo kuna unafuu kuliko ukishakuwa babu, manake baba kashazaa mtoto, mtoto wake baba naye kazaa. Anaitwa mjukuu. Sasa jiulize una nguvu hizo tena? Si umeshaisha? Ukiwa wa kike unaitwa ajuza. Ukiwa wa kiume unaitwa kikongwe. Sasa wanasajili vikongwe saizi wanatamba. Yaani unasajili vikongwe afu unatamba. Huwezi kutamba kwa vikongwe. Kwa hiyo tukutane tarehe 8 mwezi wa 8. Ni kuahidi wasipokula goli 10 basi hiyo tarehe italingana na goli zao. Ya mwaka 77 6-0 itajirudia mara mbili yake. Sawa? Juzi walitoa timu hapo. Ilikuwa tarehe 8, ilikuwa si mwezi wa 3, si mwezi wa ngapi ile mechi ya ligi. Ilikuwa tarehe 8. Walitoa timu pale masaa mawili tu muda kuongezeka mbele baada ya Mama Samia kutaka kuja pale. Sawa? Wakakataa kucheza. Wakaja wakafanya warm up, wakajifanya wanacheza cheza wenyewe, wakapiga mpira kambani, wakashangilia, baada hapo wakatoa timu wakakimbia. Na wangeingiza timu kweli. Walikuwa wanakula goli 8 kama ile tarehe yao. Ila walistuka wakaondoka. Lakini naamini tarehe 8 imejirudia. Tarehe 8 imejirudia ya mwezi wa 8. Yaani tarehe 8 afu mwezi wa 8. Halo, blaza, wanakula goli 8. Yaani vitu vitatu vinaenda kuoana pale. 8 8 8 mara 3. Sawa? 8 mara 3 inaenda kukutana pale.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.